في أرضنا قنديلا، يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا، بالذكر بالآيات نبلغ سؤلنا، نغدو مع القرآن أقوم قيلا، هدي
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على رسولنا سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Muislam, leo biidhnillahi taala tutakupa kitu kizuri kitamu cha kufurahisha, cha kupendeza, cha kuongeza ajr. Mara moja Mtume sallallahu alaihi wa sallam kana yusalli bi ashabihi dhata yawmin, alikuwa anawasalisha masahaba zake. Akaja mtu akaingia katika sala kwa haraka, anakimbilia. Mtume sallallahu alaihi wa sallam yuko katika rukuu, alivyonyanyuka kutoka kwenye rukuu kuja juu, basi ile samia Allahu liman hamida, yule bwana akasema rabbana walakal hamdu. Hiyo ndio ilikuwa ni kawaida, wanasema masahaba, wanasema, anasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, huyu bwana zikamjia ilham akasema hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, kaongeza maneno hayo. Qal rajulun minhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam, afwan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomaliza kusali akasema manil mutakallimu anifan, nani kazungumza punde tu? Wa huwa yaqul, ilhali anasema rabbana walakal hamdu, e Mola wetu, wewe ndio uliokuwa na sifa na shukru, unahimidiwa, shukrani zote ni zako. Hamdan kathiran, sifa zilizokuwa ni nyingi, tayiban, zilizokuwa ni nzuri, mubarakan fi, zilizotiwa baraka ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema manil mutakallifu anifan, nani kazungumza maneno haya punde tu? Akasema qala rajulun minhum, akasema mtu mmoja, ana ya Rasulullah, ni mimi hapa ewe mjumbe wa Allah. Qala Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema raaitu bid'an wa thalathina malakan, hakika nimeona zaidi ya malaika 30, yabtadirunaha, wanaikimbilia hii dhikr, ayuhum yaktubuha awalan, nani aiandike mwanzo. Ndugu Islam, tuizingatie hii dhikri fupi, haina mashaka, haina matata, na thawabu zake ni kubwa kiasi ambacho mpaka malaika wanakimbilia nani ataiandika aiwakilishe mbele ya Allah kwamba hii ni ibada ya mtu fulani. Kwa hivyo dhikri hii si ya kuiacha katika sala zetu za faradh na katika sala zetu za sunna. Wakati tunanyanyuka katika kutoka kwenye rukuu, basi tunasema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ni maneno manne tu yaliyozidishwa. Rabbana walakal hamdu, nazidisha maneno gani? Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Maneno hayo insha Allahu taala, Allah atupe nguvu tusiweze kuyaacha. Yalikuwa hayako katika taratibu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alivyoyasikia akayapenda, akayaruhusu kwamba yaendelee katika ibada za sala. Na hii ndio katika sunna taqririya, sunna aliyoikariri Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuiruhusu. Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu, atukubalie sala zetu, innahu ala dhalika qadir, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
ومقيلا، هدي من الرحمن ظل وارف، يحيي الوجود لكي يعود جميلا.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
فتسامت الأرواح تسبيحا له، وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا.